Naomba moja nisomee kitabu cha Isaya sura ile ya 18. Isaya 18 ina mstari 7 tu. Ile mistari ni dhahiri ni nchi ya Tanzania. Amina. Tutaenda pamoja na wanajiografia, tutaenda pamoja na wanahistoria, tutaangalia tena Biblia inasema nini. Twende Isaya 18.
Isaya 18 mstari wa kwanza. Iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu wakanyagao watu, ambao mito inakaa nchi yao. Enyi watu mkao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa mlimani, angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Maana Bwana ameniambia hivi, mimi nitatulia na kuangalia katika makazi yangu kama wakati wa mwangaza mweupe wa jua kali, mfano wa wingu la umande katika hali ya mavuno. Maana kabla ya mavuno maua yaangukapo na maua yakawa zabibu zianzazo kuiva, ndipo atakapoyakata matawi ya miundu, matawi kwa miundu, na kuviondoa vitawi vilivyopanuka na kuvikata. Wote pamoja wataachiwa ndege wakali wa milimani na hayawani wa nchi. Ndege wakali watakaa juu yao wakati wa jua, na hayawani wote wa nchi watakaa juu yao wakati wa baridi. Wakati huo Bwana wa majeshi ataletewa hedaya na watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa. Taifa la wenye nguvu wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao, mpaka mahali pa jina la Bwana wa majeshi, mlima Sayuni.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Naomba nikupe ufafanuzi. Nchi inayokata mito, mito yake inakatwa, maanake mito inakatisha nchi. Umeelewa? Ukianza kufuatilia Biblia zamani, jiografia, wanaposema kwamba dunia ilionekana kama meza, haikuwa na historia kubwa sana. Bara la Afrika lilikuwa linawakilishwa na nchi kama tatu hivi. Ilikuwa inawakilishwa na Kushi, Misri na Kirene. Kirene ndio Tunisia ya sasa hivi. Umeelewa? Hapo maana ndio bara la Afrika lilikuwa limewakilishwa kwa namna hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo Asia ikawa inaeleweka huko mpaka Israeli, Warabuni huko Asia. Umeelewa? Sasa zamani zilikuwa zinaitwa Uajemi. Tuko pamoja? Ninakuja. Kushi anasema nini? Ole wa nchi ya uvuli wa mbawa, ya uvuli wa mbawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Mto wa Kushi ambao tunaelezwa hapo ni ule mto Naili. Chanzo cha mto Naili kinaanzia ziwa Victoria. Tuko pamoja? Kinaanzia ziwa Victoria, kinaelekea Misri, lakini matawi yake mengine yameenda Ethiopia. Haleluya. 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 Tuko pamoja? Halafu tunakuja, anasema nchi hiyo iko mbali na Kushi. Maanake walikuwa bado hawajaielewa, hawajaitembelea kijiografia. Umeona? Maanake angesema iko jirani na Ethiopia, maanake pale ingekuwa Misri. Umeelewa? Sasa anakuja kwa kusema nchi hiyo, alama za nchi hiyo ni hizi zifuatazo, ambazo alama ya kwanza itakuwa na bendera itapandishwa katika milima. Mlima Kilimanjaro, tunaona kwamba bendera ilining'inia pale. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Tuko pamoja wapendwa? Haleluya. Haleluya. Halafu jambo la pili anasema nchi hiyo ina mito inakatisha. Nchi ya Tanzania ina mito mingi inakatisha. Tuna mto Ruvu, tuna mto Rufiji, tuna mto Ruaha. Tuko pamoja? Kule bondeni kabisa kusini tuna mto Ruvuma. Shangilia Bwana Yesu kama. Haleluya. Kwa hiyo ni alama tosha kwamba nchi inayotajwa ni ya Tanzania. Jina la Bwana barikiwe. Korona imejitokeza tu. Imelipuka kama mlipuko.
Na sio korona tu, inawezekana kwenye matatizo hata kwenye ndoa yako au maisha yako. Tatizo linajitokeza tu. Hukupanga kwamba jambo hili linakuja, limejitokeza tu. Wakajitokeza Waamaleki, wanataka kuzuia mafanikio au safari ya kwenda kuzichota baraka katika mji ule ambao Mungu amewaahidia Kanaani yao. Umeelewa? Wamejitokeza. Sasa angalia, tunaona kwamba Musa amefika mahali ametamka jambo, jamani songa mbele. Akaona hapana, akapanda mlimani, amenyanyua mikono yake, anajaribu kuweka mikono juu kumwomba Mungu na ile fimbo, akachoka. Sema akachoka. Akachoka. Anahitaji msaada, anahitaji msaada. Sikiliza, uchovu wa Musa ulimpelekea mpaka baadaye akanung'unika, alikufa. Sio pale, baada ya muda fulani. Sikiliza, ukisoma katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 21 mstari ule wa kwanza anasema hivi, moyo, anasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana kama mfereji ya maji, kama mfereji ya mali, kama mfereji wa maji hugeuza popote apendayo. Umeelewa? Moyo wa mfalme. Kwa hiyo angalia, rais wa nchi awe ameokoka hajaokoka, Mungu anaangalia, kwa sababu nyinyi washirika mnapoomba, nyinyi waumini mnapoomba, Mungu anapeleka jambo kwa yule rais wa nchi yetu. Umeelewa? Naona anatamka matamko, anatamka matamko ni yale ambayo nyinyi mmembeba. Na mbebe rais wa Tanzania katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba elewa wazi kwamba kumbe moyo ule unaongozana na nyinyi mnataka nini. Sasa watu wengine wanafika mahali wanalaumu. Anaona kwamba watu ninawasaidia, kuna ufunuo fulani, sio mimi ninaubeba mzigo moyoni mwangu, na yeye hata kama anataka kwenda tofauti, lakini kuna wabebaji waombaji. Umeelewa? Sikiliza, mnataka nchi iende namna gani? Ni waombaji ndio wenye kuelekeza nchi. Umeelewa? Wanaweza kuomba vibaya ikaja njaa. Tuko pamoja? Inawezekana ikaja vita. Lakini kama wewe mwombaji hujaelewa wajibu wako, umeombea lawama, zikaingia lawama, Mungu anakupa kile unachoomba. Umeelewa? Inafika mahali rais akachoka. Musa tunaona kwamba amechoka, amefika mahali na hakuweza kuingia kwenye nchi ya ahadi. Umeelewa? Sikiliza, mtu anaangalia vitu vya haraka haraka. Naomba tuweze kumbeba rais, tuweze kubeba viongozi wetu ili watuongoze katika yale ambayo tunataka sisi. Haleluya. Haleluya. Sijaelewa kama unanielewa ninaloliongea. Ninaomba upate ufahamu. Naomba upate ufahamu. Usije ukaona kwamba mfano sasa watu wengine akina wana wa Kora wakasema mbona Musa amefia njiani? Walipoona kwamba mtu amefia njiani wakasema basi alikuwa sio mafunuo ya Mungu. Hapana, yeye ulifika wakati, lakini Mungu ahadi yake inabaki vile vile. Nataka kusema Tanzania ni wakati wa maombi ya kusonga mbele, ya kukomesha mambo makubwa zaidi, maana Mungu amekusudia katika nchi hii. Naomba nikupe tena alama nyingine. Anasema watu warefu wanaokanyaga watu, wanaokanyaga nini? Watu wenye ushindani. Nchi ya Tanzania haikupata uhuru kwa mtutu wa bunduki, ilipata kwa siasa. Manake maneno ya Nyerere yalionyesha dhahiri kwamba ana uwezo, ana power. Hakuwa na bunduki, hakuwa na silaha, lakini kwa maneno, kwa msaada wa Mungu akatenda makuu. Mshangilie Bwana Yesu aliye hai. Jina la Bwana barikiwe. Ishara ya pili ninamwona Rais Magufuli mwaka jana wakati corona imeanza kuingia, ametamka matamko, Watanzania wakafanya jambo la maombi pamoja, tukashikamana. Umeelewa? Tukashikamana, kuna tukio likatukia likakomeshwa katika jina la Yesu aliye hai. Naomba naikomeshwe hata sasa, naomba naikomeshwe hata sasa katika jina la Yesu aliye hai. Shangilia Mungu aliye hai, sema amen.
Amen.
Sikiliza. Lakini sasa naona watu wengine kilikwenda kikarudi kikafanya nini? Hivi kweli vitani ukiona jeshi limeanza kugeukana, ni tatizo. Umeelewa? Ukiona baba naye anaingia jikoni anasonga ugali na mama anasonga ugali kivyake, tatizo.
Tatizo. Umeelewa? Yeye anadharau mapishi ya huyu, anadharau, anasema mimi hapana. Baba anajitahidi kuleta gauni zuri, halafu mama anasema hapana. Hey, nguo hiyo kampe sijui mama yako akampe fulani. Tatizo. Umeelewa? Nyumba haijengeki. Nyumba haifai, haijengeki. Sikiliza wanaume na wanawake, ukiona kwamba tatizo limeingia la namna hii ndani ya ndoa, mmoja atakufa kabla ya wakati. Manake anaanza kubeba majuto, moyo wake unaenda kupata shida. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Uwezo wa moyo wa mwanadamu una uwezo wa kustahimili kubeba ghadhabu kwa muda wa masaa 18 tu. Ukizidi pale, moyo ule unapasuka.